Mimi kwa majina naitwa Amiru Sadik Salim, kamishna mafunzo kwa idara ya uhamiaji. Mafunzo haya kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya ufunguzi yamelenga kukuza mashirikiano baina ya taasisi za serikali, za watu binafsi na mashirika ya umma katika kutengeneza uelewa wa masuala ya uhamiaji baina ya taasisi hizo na wageni wanaowapokea. Ni kujenga mahusiano mazuri, upatikanaji wa taarifa za wageni na wao kujua wajibu wao na kujua sheria za idara ya uhamiaji, wanatakiwa wafanye nini pindi wanapokuwa wamepokea wageni ambao wanakuja kwa madhumuni mbalimbali hapa nchini. Hapo awali hizi taasisi mara nyingi zilikuwa hazijui majukumu ya uhamiaji. Nakuta mwingine alipokuwa anaingia labda ana visa ya matembezi, nakuta anaajiriwa katika taasisi hizo na hawatoi taarifa za mgeni huyo ili kupata kibali husika. Sasa na muda wake wa kibali unapoisha wanaendelea kuwa naye.
Jina naitwa Hoja Mahiba, ni kamishna msaidizi wa uhamiaji lakini pia ni mkuu wa chuo cha uhamiaji TRITA. Swala la changamoto ya uhamiaji haramu ni naweza kusema ni changamoto ya kidunia, sio Tanzania peke yake. Na sisi kama Tanzania, pamoja na kuwepo kwa sheria, kanuni na taratibu za nchi ambazo wananchi wanapaswa kuzifuata, sisi kama idara ya uhamiaji tuna jukumu pia la kuwaelimisha wananchi. Kuna wakati mtu anaweza akafanya kitendo ambacho kiko kinyume na sheria na taratibu, ni kwa sababu hazifahamu sheria. Kwa hiyo chuo cha uhamiaji kimejikita sana sana kwenye kutoa elimu kwa wananchi, kwa makampuni binafsi, lakini pia kwa taasisi za serikali ambao kwa namna moja ama nyingine pia wanapokea wageni, na hivyo wakielimishwa madhara ya uhamiaji haramu, lakini pia na faida za kufuata sheria, kanuni na taratibu, ni matumaini yetu kwamba wimbi la uhamiaji haramu litakwenda kupungua zaidi. Nitoe tu rai kwa sababu mafunzo haya ni kwa kila mwananchi. Pamoja na kwamba tunatoa kwa mashirika ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali, lakini waandishi wa habari pia mnakaribishwa kwa sababu ni mafunzo ambayo yanaweza kutolewa kwa mwananchi yoyote ambaye yuko tayari kushiriki. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu tunakuwa na mafunzo ya aina hii mara tatu kwa mwaka, na mwisho wa mwaka tunakuwa na workshop ambayo ni kubwa, inajumuisha makundi yote ambayo yameshiriki kwenye zile session tatu zilizopita.
Naitwa Goda Jeremia, natoka kwenye taasisi inaitwa GATS Solutions. Nikienda kwenye ushiriki wa mafunzo haya, nategemea kupata uzoefu mkubwa na taratibu nyingi ambazo wenzetu wa uhamiaji ndio washikadau wakubwa wanaotoa ruhusa ya wawekezaji kuja nchini na kuishi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya yatatuongezea uelewa zaidi wa namna ya kudili na hao wageni. Hii ni nchi na sio kisiwa, na tunashirikiana na mataifa mengi. Sasa wengine kama ambavyo nadhani tutapata knowledge ya kujua kwamba huyu ana nia njema ya kuja kufanya uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo mafunzo yale yatatusaidia sisi kuweza kugundua kwamba huyu kweli nia yake ni njema Tanzania ama huyu nia yake si njema.
Wananchi wengi wanaficha taarifa za wahamiaji haramu kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu mara nyingi wahamiaji haramu wanapokuja huwa wanakuwa na ahadi nyingi kwa Watanzania. Sasa wakikuta mtu ambaye tayari ana tamaa na sio mzalendo, ni rahisi sana kushirikiana na wao wahamiaji haramu na kuharibu amani ya nchi yetu.